Kunipa nafasi ya mimi kuwa mmoja wa wachangiaji kwenye bajeti kuu, ila mimi nitanyoosha maelezo, sitosifu sana kwa sababu sitoki Singida, ila tutazungumza yale ambayo yana ukweli ili waziri wa fedha, waziri wa uwekezaji muonekane mnafanya kazi. Ni lazima kazi yenu ionekane kwa wananchi. Kwa hiyo sio kwa sababu tuko CCM pekee tu basi tunasifiana sifiana tu hata kama vitu haviendi vizuri. Kama vitu vinaenda vizuri tusifiane, ndio binadamu. Kama vitu vinaenda vibaya tutaambiana ukweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu, penda sana watu wanaokuambia ukweli kama sisi hapa. Mimi nataka leo nijikite kwanza kwenye barabara. Mheshimiwa Mwigulu, naomba unisikilize vizuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi niko kamati ya miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, kwenye kamati ya miundombinu barabara ambazo zimechoka Tanzania kongwe ni 71 ambazo muda wake umekwisha na sasa hivi ziko hoi. Ukichukua mfano tu ya Shinyanga, Mwanza, chukua Lindi, Dar es Salaam, chukua Njombe, Songea, chukua za mijini, chukua nyingi nyingi tu, chukua Morogoro, Dodoma, chukua nyingi tu, barabara ziko hoi. Ukiangalia bajeti ambayo mmeipangia Wizara ya Ujenzi ni trilioni 1 na bilioni 700, lakini madeni ni trilioni 1 na milioni 200. Hayo ni madeni. Kwa hiyo ina maana wao watabakia na bilioni 500. Bilioni 500 itafanya kazi gani? Hamna chochote kinachotengeneza hizi barabara. Tutawalaumu hawa TARURA, tutawalaumu TANROADS, wao wanafanya kazi nzuri na lazima tuwashukuru hata ma-MD hawa wa TARURA na TANROADS wanafanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi hapa kama ndio bado bajeti hii, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kupinga bajeti. Kama bajeti ya ujenzi, bajeti ya TARURA hazitaongezwa pesa za barabara. Chukua maoni yale tuliyokupa kutoka kamati ya miundombinu ya kuongeza vyanzo vya uhakika vya barabara. Huo ndio kweli. Mimi sitaki kuzungumzia habari ya huku ya sukari, sijui ya nani ya nani, kwa sababu ukiwachukulia habari ya sukari na nani, ukichimba kote hawa na hawa ni hapa, tukiongea hapa itakuwa balaa. Bora tunyamaze tu, lakini tujikite kwenye hizi barabara zetu. Mheshimiwa, tafuta vyanzo vya uhakika, chukua ushauri wetu wa kamati ya miundombinu, angalau tupate trilioni 2.2 kwenye TANROADS, tupate bilioni kama 400 kwenye TARURA, ili wabunge hata tukienda kule tuonekane tumefanya kazi. Ndugu zangu, lingine mheshimiwa, tumezungumza sana habari za mwaka jana. Ulisema serikali inatumia gharama zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya kuagiza magari ya serikali Tanzania. Lakini bado najiuliza swali moja, hii serikali ni tajiri sana au kuna shida gani? Umekuja umelalamika na ukaleta mpango kwamba sasa hivi kwa kuondoa gharama hizo, kwa kuondoa hizo, kila mtumishi atanunua gari lake ili alionee uchungu, atalimiliki. Mwaka huu sijaisikia. Sasa inaonekana sijajua sasa imekuja mpya au ile imeshindikana au vipi. Lakini cha msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najiuliza hivyo, twende halmashauri zote za serikali za mitaa, twende manispaa zote, twende majiji yote, twende serikalini, wizara zote, haya magari mabovu mpaka yanaoza, mengine hayauzwi na yakiuzwa wanajiuzia wenyewe. Hivyo hii nchi na utajiri wa kiasi gani kwamba haipigi minada yale magari? Nani alishawahi kusikia hapa kwamba kuna gari ya serikali inauzwa kwenye mnada? Haijawahi kutokea. Kwa hiyo magari yote mnajiuzia wenyewe, Tena kwa tenda utakuta gari ambalo ungepigwa mnada kwa milioni 70, milioni 80, utakuta limenunuliwa kwa milioni 5, kwa milioni 6. Alafu tunazungumzia habari ya kwenda kuwaminya watu wadogo wadogo hawa huku chini, wakati huku kuna pesa zingine zimelalala tu. Hiyo kitu haiwezekani. Twendeni hapa pale kwangu Gairo tu na magari 7. Ukienda hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma hapa napitaga pitaga, magari yako kibao. Ukienda manispaa zote yanauzwa vipi? Na anatakiwa yauzwe kwa mnada. Tunaomba usimamie vitu kama hivyo. Mimi ukitekeleza hivyo na ukinijibu kwa hivyo, nitakuunga mkono hoja yako. Lingine, habari ya pesa hizi taasisi, nakwenda mpaka huko mnasisifu kwamba fulani wameweka gawio bilioni 3 taasisi zetu za serikali. Bandari wameleta bilioni 4, sijui nani wameleta sijui EWURA sijui bilioni 3. Alafu mnashangilia kweli sasa hivi taasisi zetu National Housing bilioni ngapi wakati ina deni kibao, sijui nani ana bilioni ngapi. Sasa mimi najiuliza swali, hivyo sasa hivi kila taasisi imekuwa TRA. Yaani sasa hivi hatuna TRA tu. Pamoja na kuwa serikali inategemea TRA kukusanya kodi na kufanya maendeleo ya nchi, lakini sasa hivi kila taasisi ya serikali ikianzishwa sio EWURA na kuwa TRA, ikianzishwa LATRA na kuwa TRA, akianzishwa sijui bandari anakuwa TRA, OSHA TRA, yani kila mtu anakuwa TRA. Ukienda kule TANAPA naye anakuwa TRA, ukienda wapi TRA. Mimi nilikuwa nafikiri ule mpango wa awamu ya 5 ulikuwa sio mbaya wa kuchukua zile pesa zote alafu wao waandike bajeti kwamba sisi ni taasisi fulani, bajeti yetu ya mwaka ni hii. Mnachotakiwa nyinyi BOT kuwafungulia tu akaunti iwe single treasury account, wafungue single treasury account ili pesa zote wanazokusanya ziingie kwenye akaunti kuu ya serikali, halafu wao wanakuwa na bajeti, nyinyi msiwacheleweshe tu kuwapelekea, alafu zinazobaki kwa mwaka ndo gawiwo. Kama ikibaki labda kwenye taasisi fulani imekusanya bilioni 100 lakini bajeti yao ilikuwa bilioni 50, ina maana tayari pale kuna bilioni 50 zetu. Lakini sasa mnawaachia wao, wanapanga, wanatengeneza, wanatunga, wanatandika zile pesa, wanazira, alafu zikija huku mnashangilia vihela vidogo vidogo. Mnapewa vihela vidogo, hii taasisi inajiendesha inagawia bilioni 3. Jamani, hivyo kweli bilioni 3 kwenye mataasisi yanakusanya pesa namna hii? Alafu tunakuja hapa tunakuwa washangiliaji. Mimi siwezi kuwa mtu wa kushangilia. Ndio ukweli huo. Lazima, na ukiona wabunge wametulia namna hii ujue wanasikiliza kwa makini na waingia hii. Ndio ukweli. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mheshimiwa, na nakuona hata unavyopata tabu. Juzi hapa nilikuona unapata tabu sana ya kutafuta pesa, lakini kuna baadhi ya taasisi zako zilikuwa zinapinga, zinakupinga. Hiyo mimi naijua. Lakini ukiwa waziri wa fedha unatakiwa uwe ngangari. Kama umeshindwa huko kuwa ngangari, inabidi uachie nafasi hata mimi nije nikae hapo. Uwe ngangari mheshimiwa. Unafanya kazi nzuri, lakini kuwa ngangari kwenye hizi kitu. Lakini kila mtu akitaka achukue pesa, na mheshimiwa hapo ukitaka kuwa mzuri kwa kila taasisi, hiyo kazi haiwezekani. Nchi imefikia mahali ambapo sasa hivi lazima tuseme ukweli, wapigaji wamekuwa wengi. Wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi. Sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo. Anaupiga mwingi yeye, anaiba hela. Anatandika pesa alafu akija huku anajifanya anasifia. Na hata wewe na taasisi yako ya mamlaka yako ya TRA, nyie ndio mnapata tabu. Waziri wa fedha, nyie ndio mnapata tabu.
Lazima mkusanye kodi nyinyi, lazima nyinyi ndio mzilete kwenye mishahara, lazima nyinyi huku ndio mzipeleke kwenye maendeleo. Wakati ukiangalia kuna taasisi zingine mkizichanganya zinakusanya nusu ya TRA. Mimi leo mwenyekiti sitaki kuongea mambo mengi. Nafikiri amenielewa na ndio maana ameweka mikono hivi, najua hapa ameelewa. Asante sana kwa kunielewa. Naunga hoja mkono. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Ahmed Shabiby, na huyo ndio mchangiaji wa mwisho kwa